Jambo, runinga ya Citizentv yajipata midomoni mwa baadhi ya Wakenya kwa kinachosemekana kuwa inaegemea upande mmoja wa kisiasa. Na hili liliweza kuhakikishwa jana baada ya mtangazaji maarufu wa Citizentv kuweza kuonekana au kunaswa kwenye ukumbi wa kisiasa wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya. Kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga alizidisha kampeni zake kule kaunti ya Kisumu ambayo ndiyo ngome yake isiyo na shaka katika uchaguzi ujao tarehe 9. Raila aliungwa mkono na running mate wake Martha Karua pamoja na viongozi wengine wa chama cha Azimio katika kampeni hizo. Hata hivyo, kilichobeba umakini na uangalifu wa Wakenya ni mwanahabari maarufu wa runinga ya Citizen kwa jina Willis Raburu ambaye alikuwa miongoni mwa brigedi hiyo ya Azimio. Kwenye picha iliyosambaa mitandaoni, presenter huyu wa 10 over 10 alionekana naye Sabina Chege ambaye ndiye woman representative wa Murang'a, na picha hiyo ilikuza hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya. Tukio hili linakuja siku chache baada ya Royal Media Services kuwekelewa madai naye Deputy President William Ruto kuwa wana ubaguzi kwa chama cha UDA huku wakipendelea na kuegemea upande wa chama cha Azimio. Hizi ni baadhi ya comments na reactions za Wakenya pale mtandaoni. Mmoja aliweza kusema, "So what, any television anchor has the right to choose the party of his choice. He is a Kenyan and has the right to vote for leader of his choice. My friend, Kenya is a democratic country and there is freedom of association. Period." Kisha naye mwingine akasema, "Citizen is partisan in politics. Hope after elections it will be closed." Naye mwingine akaweza kusema, "This is a private company. Shoot your questions to KBC." Kisha naye Kenneth akasema, "I don't think there is any reaction needed here because Royal Media Services is allied to Azimio, so it shouldn't be news." Kisha mwingine akasema, "He's not a civil servant. Please leave him alone." Naye mwingine akasema, "Everyone joining the winning team." We, haya basi, nawe mpenzi mtazamaji unaweza ukatueleza maoni yako pale upande wa comment section ili uweze kutujuza zaidi kuhusu swala hili. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.